Mimi na swala la mwisho nataka unipe elimu kidogo na unipe utafiti. Mimi binafsi nimeshtuka kuona kipande cha wimbo maalum mashindano ya mataifa barani Afrika AFCON ya Januari 24 pale Ivory Coast, ukiwa na vipande vya bendera vya nchi shiriki, lakini kwa upande wa Tanzania nimeona kuna jezi ya klabu ya Yanga. Na hilo ni shtua la kwanza. Kila pili, jezi ina mdhamini wake hapa. Kama sijakosea yule ni Sport Pesa yule. Na mimi kwa ufahamu wangu, jezi za timu za taifa hazinaga bango lolote la matangazo, kwa sababu hilo huwa ina represent taifa. Na ndio maana hata klabu ya Barcelona iliwachukua miaka mingi sana kuweka kitu mbele pale kama mdhamini, kwa sababu walikuwa wanaamini wa Catalunya kwao Barcelona ni sawa sawa, unazungumza kitu cha kipekee kwenye kisiwa chao. Kwako wewe Kisugu, ni mtafiti, mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mtu wa boli. Wewe niambie, kwa kuona kile kitendo cha timu yetu ya taifa ikitumika jezi ya klabu ya Yanga, hii ina maana gani kwa sura ya mpira barani Afrika na nini ni chanzo chake kwa namna wewe unavyofahamu, upo mjini muda mrefu? Karibu sana Kisugu.
Kwanza nikusifie sana bwana mwandishi Isike kupitia Lokoma TV. Ni jambo ambalo watu wamechukua kiwepesi sana, na nimefuatilia waandishi wengi wako kimya sana kuzungumzia hili jambo. Yaani maana yake baadhi ya waandishi wamelizika kuona taifa linakwenda kutiwa aibu. Kwa hiyo niseme kwa lugha nyepesi tu Isike, ule ni uhuni. Uhuni ambao hautajiki kufumbiwa macho. Kwa sababu leo kama tunaona taifa linakwenda kudhulumiwa, haki ya msingi ya taifa inanyang'anywa, inakwenda kupewa klabu kwa kwenda kutangaza nembo ya mdhamini wao, ni jambo la kusikitisha sana, na ni jambo ambalo niliamini waandishi wa habari mngesimama kidata kutaka kujua sosi why kimefanyika. Yale si mashindano ya vilabu, yale ni mashindano ya timu za taifa. Isike. Na utaratibu kama uliposema kule, jambo linatakiwa kwenda ni jezi ya timu ya taifa. Cha ajabu haikwenda jezi ya taifa, imekwenda klabu jezi yao. Na kibaya zaidi, katika klabu imekwenda nembo ya SportPesa. Ukisoma kanuni za CAF zinakataza, kwa sababu unapozungumzia SportPesa unazungumzia kampuni ya kubashiri. Sio vizuri? Unapozungumzia Xbet unazungumzia kampuni ya kubashiri. Xbet ndio wadhamini wa mashindano ya AFCON, ndio wenye uhalali wa kukaa matangazo yao kwenye jezi za timu zetu za taifa pindi endapo tunapokwenda kwenye mashindano ya AFCON. Why club?
Kwa nini club? Kwa nini jezi ya Yanga? Hapa tunatakiwa tuwahukumu Yanga au tuhukumu nani kapeleka ile jezi, kwa sababu hata Yanga wao hawajatoa taarifa kwamba ile jezi ni kwa namna gani iko pale.
Hapa kwanza Isike, nisikilize vizuri, nikueleze tu historia fupi.
Sawa, nipe historia fupi.
Wanamuziki watatu walipewa kazi ya kwenda kutengeneza wimbo,
Okay, Yemi Alade kutoka nchini Nigeria na wenziwe wawili.
wawili
Na nyimbo kama siku inaitwa Akwaba kama sijakosea.
walivyopewa kazi ya kutengeneza nyimbo, ni kweli lazima nikiri kwa ushahidi nao, ile nyimbo ni ya CAF.
Ako nyimbo ni official ni ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF, si ndio?
No discussion. Lazima nikiri nyimbo ya CAF.
Ako ili kosa ni la CAF, si ndio?
Twende taratibu Isike, mbona unakimbilia kwenda kuhukumu?
Sawa sawa sawa. Sababu tunamtafuta tumfunge kengele ili jambo la kitaifa.
Wewe umeniuliza. Wewe umeniuliza.
Sawa, na uulize.
Kwanza mimi nakiri ndani ya moyo wangu ni wimbo wa CAF.
Wimbo.
Umeimbwa na wasanii watatu, lakini video sio ya CAF.
Sasa video itakuwa ya nani? Yaani leo hii wewe Kisugu wewe, lakini niseme labda mfano jina, yani inakuwaje?
Kwa hiyo cha kwanza ninachoamini, CAF nayo iko katika uchunguzi kujiridhisha nani ametengeneza ile video.
Hicho nacho ni kigumu sana hicho.
Nasema hivi, narudia tena, CAF lazima wajiridhishe, cha kwanza nani ametengeneza ile video. Na jambo liliopo, chama cha mpira wa miguu Tanzania si kana kwamba kiko kimya. Serikali ya Jamhuri ya Muungano si kana kwamba iko kimya.
Hatujasikia chochote.
Lazima inafika mahala inafanya uchunguzi ili inapotoka kwa jamii liwe na jambo la msingi, wajue Tanzania nini kilitokea.
Ama yule director wa ile video, aliyeshoot ile video, yawezekana Kwa kuto kufahamu vizuri kuhusu Tanzania akajua ile jezi labda ndo ya Tanzania. Inawezekana mimi kwangu najaribu tena kuwaza mara ya pili.
Kwanza Isike, unajua unakuwa na haraka sana. Ngoja nikwambie Isike.
Niambie.
Kilichopo cha kwanza tunataka kujua jezi ilifikaje.
Paka inaonekana kwenye video, nani aliruhusu?
Kabla hatujafika huko, yule alitengeneza ile jezi alikopi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yule alitengeneza ile video, ile jezi alitumiwa kutoka Tanzania, na kama alitumiwa nani alituma?
Na kwa minajili gani aliombwa jezi? Labda inawezekana mtu kwamba nipe jezi ya timu yenu yote huko.
Kuna muda mwingine inanifikirisha sana namna ambavyo watu wanapambana kuitengeneza brandi moja iende juu, brandi moja ishuke.
Kwamba ukiwa na maana gani? Yaani kuna watu wanatumika kushusha brand moja na kuinua brand nyingine, ukiwa unamaanisha kwenye hivi vilabu vyetu au?
Isike, leo kila mmoja anajua umuhimu wa mashindano ya AFCON. Ndio mashindano makubwa katika upande wa mataifa, si ndio?
Ndio.
Na kila mmoja anajua nembo ya taifa lake linahitajika kwenda kutumika katika mashindano ya AFCON.
Ndio.
Leo inakuwaje baada ya kwenda na nembo ya taifa inakwenda nembo ya klabu?
Na nchi ipo kimya.
Nchi haiko kimya Isike.
Sijasikia chochote, mimi ndo nasikia leo.
Kuweni na subira.
AFCON Januari, bado kama siku wiki mbili tu.
Isipokuwa waandishi, nilijitegemea ili mngejaribu kulisimamia ukweli upatikane, kuna watu wapate aibu kwa vitendo walivyovifanya vya kipuuzi.
Kuna watu
Sasa mnanifikirisha, inawezekana waandishi ili jambo mnajua kiundani linamgusa jamaa yenu au ndugu yenu, na ndio maana mtaki kupiga pressure, na ndio maana nikasema Lokoma nawasifia kwa sababu nyinyi ndio pekee ambao mmekwenda kulihoji hili. Lakini niseme tu kuna uhuni mkubwa umefanyika katika lile jambo, na mimi sitaki kuingia kiundani kwa sababu naamini kwamba serikali inafanya kazi yake, na naamini chama cha mpira wa miguu Tanzania kinafanya kazi yake. Na hivi ninavyozungumza mimi na wewe, chama kimeandika barua kutoka ripoti rasmi kwenda CAF kutakiwa kujulishwa ile video, ile jezi imefikaje. Ndio ile ambayo uliosikia siku zote mtoto anamhoji babake ya TFF, anaenda kwenda kuhoji nani? CAF.
Sasa hivi Karia anaenda kumhoji sasa Motsepe sasa.
Wao wanahitaji maelezo sahihi.
Niambie Faza, hii imekuwaje?
Imekuwaje?
Mbona jezi ya vijana wangu iko hapa na sio jezi ya nchi yangu?
Kwa hiyo niseme wale wanamuziki ni kweli walipewa kazi na CAF. Akaba ndio nyimbo ambayo iliyotengenezwa, ndio nyimbo ambayo itakayokwenda kutumika. Sasa kuna mawili.
Ni mawili.
Moja, inawezekana pia hata ile nyimbo wakaja wa cancel kwa sababu ni kashfa ile.
Yani nyimbo ama video au vitu vyote wakaachana navyo.
Vyote wanaweza kuachana navyo CAF.
Okay. Ikawa ponza ile. Kuona bwana haina haja
Sio vizuri, lakini bado na mashaka na wanamuziki ambao waliopewa ile kazi. Leo ukienda kupekua kwenye peji za CAF, hakuna ile posti ambayo sisi tulioiona
kuhusiana ile video au ule wimbo.
kuhusiana na ile video. Lakini kwenye mitandao ile video ipo. Na kibaya zaidi ile video inaambatana na mwimbo ambao tunaamini kama nilivyosema hapo awali, nyimbo ni kweli sahihi ambayo ni ya CAF.
Au video imetengenezwa huku huku.
Utajua hilo.
Anapenda fujo huyu, kwamba utajua huko mbele ya safari.
Utajua mbele ya safari Isike. Niliwahi kusema na niliwaambia wana Simba, wana Simba tuwe makini sana. Kuna vita ya kutengeneza brandi. Simba tumepambana sana kuitengeneza brandi yetu. Kuna watu wanataka kuishinikiza brandi ya Simba ishuke, brandi yao ipande. Kuna vitu vya ajabu tutavisikia sana kwenye nchi hii. Kama jezi ile imekosewa, kwa nini zisende jezi ya nembo nyingine? Kwa nini zisende jezi ya timu nyingine? Imekwenda ile tu, kwa nini?
Yaani pale kwa nini sio ya Azam? Kwa nini ipo ya Simba pale? Kwa nini imeenda Mwananchi? Si ndio maana yako hiyo? Sasa Mwananchi si rangi rangi zile?
Waswahili wanasema mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana
Mwana kulitafuta, tutakuja kufahamu.
kulipata. Bwana huyu ni Kisugu Mikoi. Nenda pale Instagram tafuta Kisugu Mikoi, shabiki miongoni mwa mashabiki wenye nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wa klabu ya Simba. Basi Brother yupo hapa, lakini pia huyu ni miongoni mwa mashabiki wachache sana waliosafiri na timu ya taifa kwenda moja kwa moja kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa ikiwa inakipiga pale kule ugaibuni nchini Morocco. Lakini shabiki wa klabu ya Simba zote zipange pale, shabiki wa timu ya taifa, lakini pia huyu ni mzalendo kweli kweli, lakini pia huyu ana za ndani nyingi sana. Hadi wakati mwingine, mimi nazima gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.